E bana, mambo vipi? Hopefully uko poa. Ni siku nyingine tena, a great Monday tunasema kinamna hiyo hapo. Mimi nimekusogezea story kuhusiana na Khalid kuonekana kukubali mambo ambayo anayafanya Harmonize. Imekuwa ni gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja anazungumzia kinamna yake. You know what? Kiukweli watu wengi hawakuamini kama is really kwamba Harmonize ameenda live na DJ Khaled na wamezungumza mambo mengi sana, lakini DJ Khaled moja kati ya kitu ambacho amekizungumza kwa Harmonize ni kwamba amempa shout za nguvu na ameweza kumkubali katika moja kati ya vitu ambavyo anavifanya, na akamueleza kabisa ya kwamba moja kati ya ngoma yeye ambayo anaielewa na kuikubali zaidi ni ngoma ya mwisho. Tunazungumzia Ushamba. Kiukweli tumeona mambo mengi sana ambayo yameweza kuhappen sasa hivi, kila fans akiamini kabisa ya kwamba oh, unajua kupata mtu ambaye ana communication nzuri na wasanii wengine kutoka nje is just kiukweli bahati kwa namna moja ama nyingine. Sasa tunasema kama ni lucky day, basi ilikuwa kwa Harmonize, akaweza kupanda live na Khalid na wakaweza kuzungumza baadhi ya mambo mengi, lakini moja kati ya kitu ambacho wamekizungumza ambacho mimi nimeona nikusogezee ni kuhusiana na wao kuweza kufanya ngoma, unaona ya ngoma mpya, mkwaju mpya. Na majuzi kati tu hapo nimekueleza kwamba 2021 Harmonize ana listi kubwa ya wasanii kutoka nje ambao ameweza kupania, ama tunaweza kusema ameweza kupanga kufanya nao collab, ambapo wasanii hao basi watakuwa ni moja kati ya wasanii ambao amezungumza nao hivi karibuni. Kuna moja kati ya Chris Brown, lakini pia kuna DJ Khaled na kuna wengine wengi pia, lakini sasa I say hii ya DJ Khaled imekuwa ni kubwa kuliko, imekuwa noma. Tunaonaga jinsi ambavyo Khalid mwenyewe akifanya mangoma yake, akifanya makolabo, jinsi ambavyo yanaenda na kwa mangoma ya kwenda. Sasa vipi kuhusiana na ngoma ataifanya na Harmonize, sitakuwa ngoma ya kufunika zaidi? E bana, hii ni moja kati ya gumzo lililopo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize ameamua kwenda upande wa pili, yani amebase bara la Ulaya, mwenzie kabezi bara la Afrika, lakini Harmonize ameona base na Ulaya pia, yani asiache, akigusa Nigeria basi anagusa huku kwa kina Khalid, anagusa huku TZ, anagusa huku huku. Kiukweli sasa hivi watu wengi wanamtabiria mengi, maybe nominated tuzo za Grammy next year zinaweza zikamwangukia yeye, kwa sababu akifanya ngoma na Khalid itakuwa ni moja kati ya ngoma ambayo itamsaidia basi nyimbo zake zikauza kwenye apps ambazo zinatumiwa sana, zile digital platform kwa kule Marekani, ambapo sasa tuzo za Grammy wao wana vigezo vyao, ambapo kigezo cha kwanza huwa wanaangalia, je, ili song linatumia digital platform hizo huku kwetu sana, watu wanaingia kwenye Apple Music wanapakua nyimbo. Sasa hii inaonyesha kabisa ya kwamba huko tunakuelekea, basi Harmonize anaweza kawa ni miongoni mwa msanii ambaye yuko nominated katika tuzo za Grammy. Kwa hivyo ambavyo ameanza kupiga hatua, na ni hatua ambayo inampendeza kila mmoja ambaye anaona movement za Harmonize. Sasa mimi I got the question kwako na wewe uweze kunipatia swali. Je, unahisi Khalid akitoa ngoma na Harmonize itahiti na itaenda miles? Je, itaweza kuvunja rekodi iliyowekwa na Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide tu kwenye ile ngoma ya Wa, yani kwamba ndani ya masaa 8 iweze kufikisha viewers milioni 8, au ndani basi ya masaa 5 ifikishe viewers milioni ngapi huko? Ama pia atavunja rekodi sana zaidi ya wengine kwamba ndani ya hayo masaa 8 basi afikishe viewers milioni 1. I say Diamond Platnumz ndiye ambaye ameweza kuweka hiyo rekodi kwa hapa Kitanzania, nyimbo yake ndani ya masaa machache kufikisha viewers milioni 1. Tunasubiri tuone, je, ili ukwaju la Khalid pamoja na Harmonize, kwa sababu Khalid ni mmoja kati ya mtu ambaye anafuatiliwa ulimwenguni kote, tayari amesha make miles, anajulikana, yuko na zile updates. Kwanza ni mmoja kati ya mtu ambaye tunasema ni famous kwa namna moja au nyingine, na Harmonize ni msanii pia ambaye si haba, anafuatiliwa sasa hivi na watu wanatega sikio sana kwake na macho wanamtazama. Je, hii itakuwaje? Wewe unadondosha comment yako unatujibia swali letu, lakini pia usisahau kuwa kwanza kuhabarika kwa kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia nakutana na notification, unakuwa kwanza kabisa kupata habari na channel yetu ya YouTube. Bye bye.